Mambo vipi jamaa? Karibuni tena kwenye video yetu ya leo. Leo tutaingia kwenye ulimwengu wa siri na mambo motomoto, ulimwengu wa ujasusi. Mnajua, ujasusi sio stori za James Bond tu. Kila siku tunapitia vitu vinavyotuhitaji kuwa makini zaidi na kujua namna ya kupata habari muhimu. Basi leo nitawafunza mbinu 10 kali za ujasusi. Hizi sio mbinu za kuumiza watu, hapana. Ni mbinu za kujilinda na kuelewa vizuri mazingira yako. Na kama bado, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu kwa maujanja zaidi kama haya. Watu wengi hawajui kama miili yetu inazungumza lugha yake. Lugha ya mwili. Mtu anaweza kudanganya kwa maneno, lakini mwili wake utasema ukweli. Tutajifunza kuwa detectives wa lugha ya mwili. Tutaangalia vitu vidogo vidogo kama vile kupepesa macho haraka haraka, kuchezesha miguu au namna mtu anashika glasi yake. Ukimaliza sehemu hii, utawasoma watu kama kitabu. Teknolojia imeenda mbele sana siku hizi na tunaweza kutumia hii kwa faida yetu. Tutazungumzia kuhusu kamera za siri tunaziita spy cams. Hizi sio zile kamera kubwa za zamani, hapana. Sasa zinakuja katika maumbo tofauti kama vile peni, saa, hadi kwenye vibutoni vya shati. Tutajifunza kuchagua kamera bomba, kuziweka mahali pake na kutumia taarifa hizo kwa usalama wako na wa familia yako. Siku hizi, simu imekuwa kama sehemu ya mwili. Lakini unajua kwamba simu hizi zinaweza kutusaidia kuwalinda watoto wetu. Tutajifunza njia salama za kuweza kufuatilia simu za watoto wako bila kuwakosesha uhuru. Programu maalum zinaweza kukuonyesha simu iko wapi na historia ya simu. Lengo letu ni kuhakikisha wako salama. Sehemu ya 4: programu za ujasusi, zana kali kwenye kiganja chako. Simu yako inaweza kuwa kifaa chako cha siri cha ujasusi. Tutajikita kwenye programu za ujasusi unazoweza kudownload. Baadhi ya programu hizi zinaweza kurekodi sauti kwa siri, kupiga picha bila mtu kujua na hata kufuatilia mtu alipo. Lakini kumbuka, ukiona vyaelea vimeundwa. Tutasisitiza umuhimu wa kutumia programu hizi kwa busara na kwa kufuata sheria. Sehemu ya 5: kujificha macho, sanaa ya kuwa mzimu. Umewahi kutamani kuwa kama mzimu, unapita bila kuonekana? Tutajifunza mbinu za kujificha macho na kuepuka kugundulika. Hii sio kuvaa nguo nyeusi na kujificha kwenye kivuli tu. Tutazungumzia lugha ya mwili, jinsi ya kutembea bila kuonekana na kujiingiza kwenye mazingira yako. Ukimaliza, utakuwa ninja wa kujificha. Sehemu ya 6: vifaa vya kusikiliza, sikio kwenye ukuta. Wakati mwingine, kusikiliza ndiyo silaha kali zaidi. Kwenye sehemu hii, tutajikita kwenye vifaa vya kusikiliza mazungumzo ya mbali. Kuanzia vidogo vinavyoweza kuwekwa kwenye chumba bila kuonekana, hadi vifaa vya hali ya juu vinavyoweza kusikiliza mazungumzo kutoka mbali sana. Lakini kumbuka, usitumie vifaa hivi kuingilia maisha ya watu wengine bila ruhusa yao. Sehemu ya 7: drones, ujasusi kutoka angani. Drones zimekuwa maarufu sana siku hizi na zinaweza kutumika kwa mengi zaidi ya kupiga picha. Tutajifunza kutumia drones kwa ujasusi na usalama. Tutaangalia aina tofauti za drones, kamera kali wanazotumia na jinsi ya kuzirusha kwa usalama na kwa siri. Tutazungumzia pia sheria na kanuni za matumizi ya drones. Habari ndiyo silaha yenye nguvu zaidi. Tutajifunza mbinu za kupata habari za siri bila kugundulika, jinsi ya kuuliza maswali sahihi, kutafuta habari mtandaoni kwa ufanisi na kutumia mitandao ya kijamii kupata taarifa muhimu. Umuhimu wa kuthibitisha habari kabla ya kuziamini au kuzisambaza. Teknolojia ya GPS imebadilisha maisha yetu. Unajua unaweza kutumia GPS kufuatilia watu na vitu. Tutajifunza kutumia GPS kwa ujasusi. Tutaangalia vifaa vya GPS, jinsi ya kuviweka kwenye magari au vitu vingine, na jinsi ya kufuatilia eneo lao kwa programu maalum. Wakati mwingine njia bora ya kujificha ni kuwa sehemu ya umati. Tutajifunza mbinu za kujificha kwenye umati bila kugundulika, jinsi ya kutembea na kujiendesha kama mtu wa kawaida, kuepuka kuvutia umakini na kutumia mazingira yako kwa manufaa yako. Ukimaliza, utakuwa mtaalamu wa kujificha. Asante kwa kutazama. Natumai umefurahia safari hii ya kusisimua kwenye ulimwengu wa ujasusi. Kumbuka, mbinu hizi ni kwa ajili ya usalama na ufahamu. Usisahau kulike video hii, kushare na marafiki zako na kusubscribe kwa maujanja zaidi kama haya. Pia, tuandikie kwenye comments ni mbinu gani ungependa kujifunza zaidi. Mpaka wakati ujao, kuweni waangalifu na endeleeni kuwa makini.